Tumeona kwenye mitandao taarifa mbili ambazo nimeona tuzitolee ufafanuzi. Taarifa ya kwanza ni kuhusu shirika letu la ndege la ATCL. Taarifa iliyotokea kwenye mitandao muda mfupi uliopita imechapishwa kwamba limezuiwa kufanya safari katika anga la Umoja wa Ulaya. Sasa cha kwanza ningependa Watanzania wajue shirika letu la ndege halijaanza safari za Ulaya na halijafanya safari za Ulaya. Isipokuwa shirika letu la ndege lipo katika mchakato wa kufanya safari zake Ulaya, na katika kufikia hatua hiyo ziko hatua ambazo zinapaswa zitimizwe kulingana na masharti ya kila eneo, kila ukanda na taratibu zake. Kanda ya Ulaya ni mojawapo, nayo ina taratibu zake. Kwa hivyo shirika lipo katika mchakato kwa kushirikiana na mamlaka za Umoja wa Ulaya kupata kibali cha kuruka ama kutua katika anga la Ulaya. Sasa hiyo isiwe ni tafsiri ya kuzuiwa, ni kwamba tupo katika mchakato, ni hatua kwa hatua, na hivi ninavyozungumza wataalamu kutoka mamlaka zinazosimamia masuala ya anga Ulaya wapo Tanzania, wanaendelea kujadiliana na mamlaka za Tanzania namna ya kufikia hatua ambayo shirika letu litaanza kutoa huduma katika anga la Ulaya, kama ambavyo shirika letu pia linaomba vibali kama hivyo kwenye maeneo mbalimbali. Yako maeneo ambayo makubaliano yamekamilika, yako maeneo ambayo makubaliano yanaendelea. Kwa hiyo Watanzania, ningependa kuwatoa hofu, msiwe na wasiwasi. Hii ni moja ya jitihada za shirika letu kupanua uwigo wa huduma zake, kutua katika maeneo mbalimbali duniani, kusafirisha abiria, kusafirisha mizigo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hili anga la Umoja wa Ulaya ni mojawapo, yako na maeneo mengine ambako pia limeomba. Taratibu za anga ni hivyo, unaomba kwanza, maombi yanafanyiwa kazi, halafu unapewa. Ukiwa bado hamjakamilisha, mnaendelea kusubiri. Na hivi ninavyozungumza, mwakani mapema wataalamu kutoka mamlaka za Umoja wa Ulaya watakuja nchini kukamilisha taratibu hizi ili mara moja tuanze safari za Ulaya. Kwa hiyo Watanzania, msiwe na wasiwasi mkajisikia labda pengine shirika letu lina matatizo makubwa. Hakuna matatizo, tuko vizuri. Ni taratibu za kawaida za kutimiza masharti ya kila eneo ambako unataka kwenda, ndipo uruhusiwe kuanza kwenda huko. La pili tulilopokea jioni hii ni la kutoka kwenye shirika letu la reli Tanzania TRC. Ziko taarifa zimetokea kwenye mitandao kwamba shirika letu linapanga kununua injini za dizeli kwa ajili ya kuendesha treni kwenye SGR. Naomba Watanzania tupuuze hizi taarifa. Hakuna mpango huo. Serikali haijaagiza vichwa vya treni vya diesel kwa ajili ya kufanya kazi kwenye SGR. Tumeshaanza kutoka huko. SGR yetu inaendeshwa kwa umeme, tuna treni za kisasa kabisa. Navyoongea na nyinyi niko Morogoro. Muda mfupi uliopita nimesafiri kwa treni kutoka Dodoma kuja mpaka hapa Morogoro na kisha nitakwenda Dar es Salaam. Treni zetu zinafanya kazi. Changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, mnajua ndio kwanza tumeanza treni hizi za umeme, kutakuwa na changamoto mbili tatu, lakini hizi hazina maana kwamba tumeshindwa katika mradi huu mkubwa na mzuri wa kimkakati. Ombi langu kwa Watanzania, tunapotekeleza miradi hii mikubwa, kutakuwa na mashambulizi mengi, kutakuwa na maneno mengi. Watanzania tujue kwamba tunayo miradi ya maana sana ya kutusaidia na serikali iko tayari kushughulikia changamoto zozote zitakazojitokeza ili miradi yetu iende vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.